Alipigwa risasi, lakini sio Mungu, ni watu walimfuata alipokuwa amekaa makao makuu ya chama, wakammimina risasi pa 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 pa, kafa pale pale. Unaona? Kwa hiyo assassinatiwa. Si unajua? Baada ya hapo akapewa rais mwingine anaitwa Jumbe. Jumbe ndo akakubaliana na Nyerere waunganishe vyama, wakatengeneza chama cha CCM ambacho ndo tunacho mpaka leo. Sio kwamba kipo mpaka tangu uhuru.
You guys are a one party state.
Yes.
You are a one party state.
We, Nakwambia miaka hiyo.
No, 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 no. Hapana, sisi ni vyama vingi. Miaka hiyo, the history.
Miaka hiyo history ilikuwa nadhani kama sio mwaka 1960 na.
The history.
Welcome to the People's Podcast. This is episode 26. Today we have been hosted in a very special place. This is the Mashujaa Heritage Library and Archives. This space is where the Mwakenya movement met during Moi's regime when they were fighting for the multi-party state in the 1980s to the 1990s. So we are in the presence of our ancestors. And I also have some very special people with me. We have Mdai Jasho, who is a passionate agro hip hop artist, and Fadhili Meta, who is gwiji kule kwenye performance. He's a performance artist.
Pamoja na filamu.
Pamoja na filamu. Yeah. People who are very passionate about activism and socialism, and we want to have a conversation on their work and their art, how it came to be, and why they do it. Yeah. So, Fadhili, how did you start art?
Kwa mimi hapa ninaweza kusema kwamba nimeanza sanaa nikiwa mdogo kabisa. Nimeanza kupenda sanaa nikiwa mdogo. Nakumbuka hata mara ya kwanza wakati nasoma, naanza darasa la kwanza, niliwahi kuulizwa swali kwamba unataka kuwa nani? Nikasema nataka kuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo kitendo cha kusema mimi nataka kuwa mwandishi wa habari, cha kwanza nakumbuka ilikuwa kama nilionekana mtu wa ajabu ajabu hivi kwamba utakuwaje mwandishi wa habari, inabidi ukiulizwa utakuwa nani useme unaweza kuwa daktari ama unataka kuwa engineer na vitu kama hivi. Kwa hiyo ikanifanya nisome yale mambo ambayo nilikuwa naambiwa nisome, kwa maana nasoma huku najiona kama labda nitakuwa daktari. Lakini mwisho wa siku nikajiona tu automatically nafanya zaidi sanaa. Na kwa mara ya kwanza nilifanya sanaa nikiwa darasa la tatu. Nakumbuka darasani mwalimu alikuja akasema kama kuna mtu anaweza kuigiza scenario ya kipofu ambaye ameona ajali. Sasa sio kipofu, sorry. Bubu ameona ajali, sasa anahitaji kumuelezea mtu. Kwa hiyo ilikuwa ni swali rahisi sana na mimi nikanyosha mkono kwa mara ya kwanza, ndo napata courage, nanyosha mkono. Nikaona tu mbona kitu cha kawaida. Na kumbuka ukiwa mtoi, ukiwa mdogo unakuwa una aibu, unasema ah, nitashindwa. Lakini mimi I was very confident like sawa nitafanya, afu watu wote wakawa hao wanaona wanashangaa. Mimi nikasema mbona ni kitu simple. Nikaenda nikafanya. Baada ya kufanya nikaona ikatoa discussion, ikasaidia discussion darasani na vitu kama hapo. So kile kitu kikakaa kichwani mpaka kufikia naingia high school, tulikuwa tunafanya zile program za kuigiza vitabu vya literature mashuleni. Kwa hiyo tumefanya zile mashuleni. Baadaye nikaja nikafungua my own initiative, Feminine Entertainment, ambapo tunafanya filamu na theater kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanaleta matokeo kwenye jamii, na nimeweza kufanikiwa kufanya kazi na wadau mbalimbali, NGO, wadau mmoja mmoja, kutengeneza filamu pamoja na michezo ya jukwaani. Na leo hii tunavyozungumza, baadhi ya filamu ambazo nimezifanya, filamu kama Zawadi ya Mjomba, hii imeingia kwenye festival. Kuna festival inaitwa The Annual Film Mischief 2025 ambayo ilikuwepo ina theme inasema Reclaiming Self. Kwa hiyo hiyo filamu yangu Zawadi ya Mjomba nayo imekuwa sehemu ya hiyo festival. Kwa hiyo lakini vile vile mimi ni mwanachama wa Artivism 2025 cohort 3, si ndio? Ama tunaweza pia ni cohort 3 na cohort 4 vile vile. Kwa hiyo najivunia kwa sababu ndani yake humu sasa tumekutana wasanii mbalimbali ambao wanafanya harakati kwa kutumia sanaa.
Kwa hiyo kuna harakati mbalimbali kwenye huo umoja wetu, kwenye hii cohort yetu. Wapo watu ambao wanafanya kazi kwa ajili ya masuala ya gender based violence, wapo ambao wanafanya kazi kwenye masuala mbalimbali, yani wasanii ambao tupo kwenye masuala mbalimbali. Mimi na interest zaidi na kufanya sanaa ambayo inaweza kumsaidia kijana au kumpa nguvu kijana kuweza kufanya maamuzi. Na kupitia cohort hii mimi pia nina project yangu ambayo ni theater performance piece ambayo inaitwa Mnemba. Mnemba hii ni mchezo wa jukwaani ambao unalenga kuonyesha maisha ama safari ya maisha ya kijana wa Kimakonde ambaye anatamani kufahamu historia ya wazee, historia za mababu zetu, ambapo tunaamini kupitia hii story itaenda kutoa hamasa kwa vijana wengi sana kuweza kukumbuka umuhimu wa kwao na umuhimu wa nguvu iliyopo kwa mtu kufahamu kule ambako ametoka.
Na nikuulize, at what moment in your life did you get activism? Now, because I want to believe you're passionate about your country and politics, activism. How did you introduce it into your art?
Kwa mimi hapa ninaweza kusema ni kwa sababu nilivyokuwa mdogo nilikuwa nipo kwenye klabu za mashuleni, ambapo hizi klabu zimekuwa zina agenda tofauti tofauti. Kwa hiyo mfano nikiwa shule nilikuwa kwenye klabu ya United Nations, lakini vile vile kuna klabu nilikuwa inaitwa Peace Club, iko chini ya Arigato International, GNRC Tanzania, ambapo mimi sasa nasimama kama Peace Ambassador, kwa maana ya balozi wa amani, ambapo ndani yake tulikuwa tunajifunza mbinu mbalimbali za kuweza kuishi, watu wa imani za dini mbalimbali, watu wa tamaduni mbalimbali, namna gani tunaweza kuishi pamoja na vitu kama hivyo. Lakini vile vile ndani yake tumekuwa tunazungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, masuala mazima ya youth empowerment na mengine kama hayo. Kwa hiyo kupitia hizi NGO ambazo nilikuwa nafanya nazo kazi kama kijana, kama volunteer, nikajikuta hiyo passion imekuwa ndani yangu. Lakini wakati huo kumbuka sasa mimi ni msanii. Kwa hiyo automatically nikajikuta natamani ku address hizo issues kupitia Sanaa yangu.
Sanaa yako.
Kwa hiyo nikajikuta naandika, natengeneza maudhui kwa kutumia filamu, kwa kutumia theater, lakini kwenye kugusa hayo maswala mbalimbali mpaka sasa pale ambapo nikapata ile hamasa ya mimi binafsi, kwa sababu before kupitia hizi klabu za mashule, kwa hiyo kuna agenda nyingi ndani yake ambazo zote unakuta basi zina umuhimu kwako. Kama nimetaja issue za climate change, nimetaja issue za GBV, nimetaja issue nyingi sana. Lakini kila mtu amini usiamini ana kitu chake angalau kimoja kutokea ndani ambacho anatamani kuzungumza. Mimi nafanya sanaa kwa sababu naamini nilivyokuwa mdogo kuna vitu vingi sana ambavyo aidha kwa kujua au kwa kutojua kuna maamuzi nilifanya au kuna maamuzi naona kabisa kwenye jamii yalifanyika ni kutokana tu na hakukuwa na uelewa fulani. Kwa hiyo mimi natamani sanaa yangu iweze kusaidia hii generation mpya, vijana, hata pale kuanzia wadogo waweze kujua namna gani wanaweza kuwa vijana bora hapo baadaye.
Asante sana. Labda ngoja na mimi niende naye. Huyu nitaenda naye vizuri kwa sababu kwanza huyu anatoka nakotoka, alafu kwa Tanzania tasnia ya filamu imekuwa kama vile imevamiwa. Kuna kipindi tasnia ya filamu Tanzania ilikuwa imepata umaarufu mkubwa sana, watu wakawa wanajitolea, wananunua CD zile za filamu, Bongo Movie ikawa ipo kwenye chati. Lakini sasa hivi tunapoongelea Bongo Movie ni kama tunaongelea sehemu ambayo ni kama sehemu ambayo sasa hivi haina matumaini. Watu waangalii sana movie, imebaki labda wataangalia tamthilia kwenye hizi channel za TV na nini, lakini sio zamani watu walikuwa wanatoa hela wananunua nini, movie au tamthilia. Sasa nataka nimuulize ndugu yangu hapa, unahisi nini ambacho kilisababisha ile ikapanda na kushuka tasnia ya filamu Tanzania?
Asante. Nashukuru kwanza nashukuru kwa namna ambavyo umesema kupanda kwenyewe au kushuka. Umeangalia zaidi, umelinganisha zamani na sasa hivi. Na kwa ulinganifu huo huo ninaweza kusema kwamba kilichopelekea kwanza ni mabadiliko ya teknolojia. Kumbuka miaka hiyo ya zamani watu wananunua CD, watu wananunua nini, social media zilikuwa hazikuwa na nguvu kubwa kiasi hicho. Watu walikuwa, yani digital media haikuwa source kubwa ya taarifa kwa watu. Watu walikuwa wanakaa pamoja ile saa 2 wanaangalia taarifa ya habari, taarifa ya habari ikiisha lazima waangalie mchezo. Kwa hiyo pia automatically kwanza wale wasanii wanakuwa maarufu kwa sababu hakukuwa na muda wa kuscroll, yani hamna muda wa kuscroll, so ni utaangalia tu TV.
Pia Teknolojia.
Umeelewa? Teknolojia ile pia imekuwa sasa hivi sasa. Kwa hiyo watu tena hawaangalii TV, watu wana scroll up. Sasa kitu pekee ambacho naweza kusema mimi naona kama fursa, sioni kama changamoto. Naona kama fursa sasa. Zamani ilikuwa ile michezo ilikuwa inafundisha miaka hiyo ya zamani. Tanzania tulianza na michezo hizi tamthilia za kwenye TV. Nakumbuka kwa miaka mimi napata akili kuna mambo hayo. Huko Kenya kulikuwa na Tausi miaka hiyo. Kwa hiyo baadaye hii teknolojia sasa ilivyokuwa pia imekuja kuleta fursa, lakini vivyo naweza kusema imekuja kama kutupa hamasa, si ndio? Sasa hivi kwenye filamu zetu ama filamu za Kitanzania, content ambazo tunalishwa zimekuwa sio zile ambazo za niseme nitumie neno gani, yani sio zile za kiprofessional naweza kusema.
Hazina uhalisia.
Hazina uhalisia, hazijafuata mchakato mzima wa professionalism. Kwa sababu wewe mwana filamu unaelewa, si ndio? Kuna procedures za kutengeneza filamu, which is walaji wengi wa filamu ambazo tunakula hizi, ambazo tunaziona hizi Tanzania, ambazo unazifanyia uzijadili kama
zimeshuka
zimeshuka viwango. Ni filamu ambazo unaziona kuna nyingine hazijafuata mfumo mzima hata wa uzalishaji. Kwa hiyo mimi siwezi kuita kama filamu kwa sababu ni watu wameshuti tu, wamefanya nini basi. Lakini zipo filamu ambazo bado za Kitanzania na zinafanya vizuri kwenye matamasha ya kimataifa. Kuna filamu kwa mfano kuna msanii kama kuna mzalishaji filamu kama Amir Shivji, ana filamu kubwa zinafanya vizuri masoko ya kimataifa. Sawa eh? Kwa hiyo kuna ile filamu yake mfano inaitwa, kuna T Junction, kuna nyingine inatoka Zanzibar inaitwaje, kitabu, ni kitabu fulani amekifanyia filamu. Nimekisahau haraka haraka jina hapa. Hizo zinafanya zote vizuri. Wewe uzioni kwa sababu zile zipo kwenye mfumo rasmi, huwezi ukaziona ukakaa tu umekaa zako saa 4 tu uangalie tu TV uione. No. Kwa sababu pia filamu imekuwa biashara. Kwa hiyo pia kuna namna yake ambayo anataka iweze kuwafikia watu. Ambapo anafuata huo mchakato. Kwa hiyo ukienda kwenye matamasha makubwa utazikuta filamu za Kitanzania zipo.
I think inaleta changamoto, like there's a big challenge, because something I'm realizing is artists will release work that is very important to their people, but we don't get to be the first audience. And that's a problem because then in a way it can control the narrative such that these films are being made and taken to international markets. And eventually, if the artist is being paid and getting money from this, they can decide that that money and the people who are promoting their art, that can shape the kind of work they release. And I think that's a challenge. And it's also something, because you see films like the one Ousmane Sembene did, Djibril Diop, wale wa kitambo kutoka kule Senegal, Wakitengeneza filamu 1990s.
Senegal, West Africa.
Kama hivi sasa huku Kenya, hizo ni vitu unapatana na watu unawauliza, do they know these filmmakers? Wanawajua hawa ni watu maarufu, lakini wanajua kazi yao? Hawajui kazi yao. Na I think as artists, I want to believe that as much as we are going to be following these procedures in creatives, kama wewe uko kwenye filamu, ukitengeneza filamu zako, unazileta kwa watu wako, as much as you're also submitting them to international festivals, let it be in your conscious mind to want the people around you to get it first.
Labda niongezee hapo. Point unazungumza, that is very important. Na kwa utamaduni wa filamu unaweza kusema Tanzania. Unajua filamu ni utamaduni pia, naweza kusema kwamba kuna aina fulani ya watu wanapenda filamu, kuna aina fulani ya watu wanapenda theater, kuna aina fulani ya watu wanapenda poetry, kuna aina, yani hivyo ni utamaduni. Kwa hiyo kwa utamaduni wa filamu kwa Tanzania kumekuwa kunafanyika screenings. Kwa hiyo kama hiyo filamu ambayo nakutajia ambayo nimesema kwa mfano inagusa maisha ya sehemu fulani, zimekuwa screenings zinafanyika hizo sehemu.
Zawadi ya Mjomba.
Mfano Zawadi ya Mjomba, mfano nizungumzie filamu yangu Zawadi ya Mjomba. Zawadi ya Mjomba nimefanya screening sehemu moja, sehemu ambayo wale watoto wenyewe ndio walicheza ile filamu. Na lengo nilikuwa nataka jamii iweze kupata nafasi ya kuzungumza ile issue ambayo nimezungumzia. Kwa sababu Zawadi ya Mjomba ni filamu fupi ambayo inahusu mtoto Ambaye anapitia wakati mgumu anatakiwa achague aidha apokee zawadi aliyopewa kutoka kwa mjomba kwa sababu ya kuenzi mila na tamaduni, au akatae aonekane huyu mtoto huyu hana adabu huyu. Sasa hapo je, afanyeje? Ndio hiyo filamu ukiangalia itakupa majibu nini anafanya. Si umeona eh? Kwa hiyo hiyo yote ndani yake tunaonyesha, kwa mfano hiyo filamu nataka pia tu explore zaidi kuhusiana na mila na tamaduni. Mila na tamaduni ya mtoto kutouliza. Familia za Kiafrika watoto hawapati nafasi ya kuuliza au kueleweshwa. Kitu kikiwa kigumu unaambiwa mwiko, mwiko. Haupewi taarifa za zaidi. Okay, mwiko as in how?
Tena ukiuliza maswali sana unachapwa na kuuliza si ujinga.
Umeona? Utaambiwa tu wewe ukigeuka hivi, ukiruka hapo utakuwa nyoka. Ukifanya hivi hiyo mwili itakuwepo hivi. Mimi nilikuwa najichallenge nasemaga tu. Mfano nani? Kwa mfano ukiniambia ukifanya nini nitakuwa nyoka, natamani kujua nionyeshe wao nyoka ambao waligeukaga. Mimi nilikuwa na challenge hivyo kitu.
Watu,
So vitu kama hivyo vyote tutengeneze mazingira ni vizuri labda kwa watoto kwenye ukuaji, lakini tuwape majibu ambayo watatumia akili ku reason. Na hiyo imekuwa hadi inaharibu jamii. Utamaduni umekuwa unaharibu jamii. Jamii inakuwa ya watu waongo, watu ambao wanaamini katika kudanganywa. Kwa sababu nitakuuliza swali, Mdai, wewe nina uhakika ni mara ngapi ulivyokuwa mdogo ulikuwa unajifanya baadhi ya vitu hauvijui ili mambo yaendelee? Yaani kwamba Baba, tupe mfano.
Vingi. Kwa sababu nikwambie, unajua tumekuwa na dhana na tumekuwa katika dhana ambazo tumekutana nazo ambazo tulikuwa tunachukulia ni kama utaratibu au ni utamaduni wetu, lakini sana sana katika tunapozungumzia labda miko ya Kiafrika, tulikuwa tuna miko sometime tunapewa miko na wazee wetu.
Unajua
Ile miko sio kwamba ilikuwa labda ina nia mbaya kwetu, ilikuwa na nia nzuri. Hamna miko ambayo ilikuwa ina nia mbaya. Labda Miko tunaweza tukasema
Miko ni nini?
Kiingereza cha miko tunasema ni
tabu, yes, tabu, Umeona?
Oh, miko.
Sasa kulingana na ile miko, mfano kuna miko labda mwanamke alikuwa mwenye ujauzito hatakiwi kula mayai. Umeona? Sio kwamba ilikuwa haina maana mbaya au mwanaume alikuwa mchoyo kumpa mwanamke mayai, ila siku hizi tunaona wanawake wanakula ya mayai mayai ndo hao hao sasa hivi hata kujifungua imekuwa zaidi kwa operation. Kwa hiyo still mimi bado naamini vile vitu walivyokuwa wanatuelekeza wazee, huenda leo hatujui vina maana gani, tunahisi tumedanganywa, lakini huenda vina maana kubwa.
Sasa yani mimi Mdai, umeona hapo kwa namna ambavyo umezungumza, umekubali kwamba inawezekana zile tabu zilikuwa zinasaidia, si ndio? Kwa maana na mimi kweli nilipata kusikia oh, akila mayai ni protini nyingi, kwa hiyo mtoto kule atakuwa mkubwa sijui, kwa hiyo itamletea shida kwenye kujifungua, si ndio? Lakini sasa kama kwa nini tusiambiwe tu kwamba hutakiwi kula mayai kwa sababu mayai kuna protein, tujue tupate hiyo elimu, ukila mayai kuna 1 2 3 1 2 3. Inawezekana kweli wazee wa zamani walikuwa hawana lugha rahisi ya kuzungumza hicho. Maana vizuri, kwa sababu sio utamaduni, sio mila, sio I mean sio sayansi, sio kusema labda ni okay, inaweza ikawa sayansi lakini sio ile ya proof ya kusema kwamba umefanya utafiti. Ni sayansi ya kurithi kwamba watu waga wali mayai. Unaipokea tu hivyo, kwa nini? Ni mwiko. Details hamna.
Alafu nafikiria pia katika mafundisho, like when you're passing knowledge, you need to understand that different ages, how people grow. Mtoto akikuwa mdogo kuna mambo ambayo ukimweleza haezi elewa, lakini akifika kwa umri ambayo anaweza elewa, it's important for you to give them the meaning of whatever it is you taught them. But the problem you are facing currently is you lead parenting also, people lead with a lot of fear. Unaona vile unasema ukiruka hapo utakuwa nyoka. Ukishamwambia mtoto hivyo na anaogopa nyoka, we are leading with fear. We are teaching people to be afraid, and fear comes with so many evils. Like anakuwa mkubwa anakuwa mwizi kwa sababu anaogopa umaskini. Like we are leading with a lot of fear na kuogopa kwa sababu niliambiwa hivi na hivi kuhusu hivi na hivi. Unaona? We shouldn't lead with fear. And I also think part of helping with that process is ukimfunza mtoto kitu akikuwa mdogo na haezi elewa, whatever measures you do so that they don't get into trouble, when they grow up to be able to understand it, give them context. Why ulimwambia hivi.
Ndio hiyo, yes, ndio hiyo sasa. Na ndio hicho kitu ambacho mimi nimekuwa natamani kukifanya hivyo. Mimi pia kwa mfano nina project nyingine nafikiria, na by the way sio naifikiria, ni project ambayo iko njiani kufanywa nyingine. Hiyo inaitwa Vikaragosi Mtaani. Vikaragosi ni project ambayo itakuwa inahusu participatory puppetry theater, ambapo itakuwa inaonyesha historia Maisha ya familia baba. Sasa hivi kwenye utamaduni wetu ni kawaida kukuta kwenye familia kuna baba, mama, mtoto wa baba mmoja, au yani watoto wawili kwenye familia ambao wana baba yake umo mmoja, mama yake sio wa umo. Yani mixed, sijui niseme kwamba baba anaishi na mke mwingine na mtoto wake, ambaye mtoto au mama naye ana mtoto mwingine, yani ule mchanganyiko.
Sasa Na mama. Unakuta na mama naye ana mume mwingine, ana mtoto wa baba mwingine.
Mtoto wa baba mwingine anaishi naye, wote wanakuja pamoja.
Sasa, Hilo sasa ndo mimi nataka niangalie nyie kwenu upande wa filamu mnaliangaliaje? Kwa sababu tunapoongelea sasa hivi madhara makubwa sana ya jamii kubadilika ni kwa sababu ya filamu pia inachangia sana kubadilisha mind za watu, hususan watoto, kuanzia animation. Mfano sisi tunapambana sana ubepari, tunaona dhana na falsafa nyingi za ubepari zinawekwa kwenye movie. Utaonyeshwa movie maadui ni Russia. Umeona Sterling miaka yote ni Marekani, huwa anashinda tu vita. Zile ni propaganda wanatumia filamu, au sio? Wao watakuonyesha wenyewe wao wanashinda tu vita, hawajawahi kupigwa. Umeona? Sasa sisi kwa dhana hizi, nyie watu wa filamu, kwa hiyo hususan labda kanda ya East Africa hapa, mmejipangaje juu ya hilo? Mna kipi ambacho mmeandaa kwamba generation ijayo au vizazi hivi tulivyo navyo, watoto wetu akina Mdaijasho Junior, akina nani nani waliopo, wananufaika vipi na knowledge ambayo sasa hivi haipo sana kwao kwenye hizi filamu zingine za ulimwenguni ambazo tunataka tuweke maadili yetu ya Kiafrika, tuweke misingi yetu ya Kiafrika, tuweke kama hivi tutobe pale, tuweke ujamaa, tuweke misingi ya kina Karl Marx. Watoto hawajui kina Karl Marx, hawajui kina hata kina Kwame Nkrumah hawajui. Watoto hawajui kina huyu Gama Pinto, umeona, hawajui. Tunafanyeje hivyo vitu tuviweke kwa watoto wetu, vikae kwa watoto wetu kupitia filamu kama tunavyoona movie ya Yesu ipo mpaka leo. Umeona? Tunavyoona kuna ma movie mengi. Mshawahi kufikiria kitu kama hicho, labda vita ya Mau Mau, mauaji labda ya Majimaji yale, umeona? Mshawahi kufikiria vitu kama hivyo? Na
Kwa mfano niseme tu moja kwa moja hivyo vitu vinafikiriwa. Na nikwambie tunaamini ni sanaa kwa ujumla. Kuna yani kama kuna kitu unakiwaza, amini usiamini, ni kuna mtu anakiwaza. Hiyo kwanza ni imani tu ambayo mimi, na ndio maana wakati mwingine unaweza kaona kuna kazi au kama unafanya filamu au kuna idea ya filamu, kuna siku umekaa wala hujai kuangalia filamu yoyote, unaona filamu the way story inavyoenda, hii mbona kama story yangu vimekuwa vinatokea. So nafikiri kikubwa zaidi naweza kusema kinaanzia kwenye jamii kwanza. Kwenye jamii kwa maana gani? Kwa maana ya namna gani sisi tunavyoishi kuweza kupokea hivi vitu. Labda tena niboreshe kwa kusema hivi, inaweza kuwa inaanzia kutokea huko utotoni, malezi ya watoto. Na malezi ya watoto maana yake ni nyumbani na shuleni. Kwa kiasi gani nyumbani imekuwa ni sehemu salama kwa makuzi ya mtoto? Na je, ni kwa kiasi gani shule imekuwa sehemu salama kwa makuzi ya mtoto? Sawa. Leo hii unakuta unaishi kwenye mtaa ambao wewe mwenyewe hukubaliani na ule mtaa. Yaani wewe unaishi tu kwa sababu labda ya maisha nini, lakini nafsi yako kubaliani na ule mtaa mfano. Alafu mtoto wako pia anakulia kwenye huo mtaa ukitegemea kwamba hatokuwa kama watu wa huo mtaa. Sijui kama unanielewa ninachotaka kuzungumza. Which is kwangu mimi naona ni uongo, haiwezi kuwa hivyo. Maana yake lazima kwanza lazima uchague kubadilika.
The environment will eventually influence you.
Umeelewa vizuri? Shule zetu, elimu, hem tuangalie ukanda wetu, elimu ipoje? Elimu kwa sehemu kubwa najua sisi mataifa ya East Africa tunatumia elimu ile ambayo imeletwa na mkoloni. Yaani mkoloni alitengeneza mfumo wa kuweza kumtawala mtu. Kwa hiyo alikuja na mfumo ili amtawale mtu. Sio, unanielewa? Angalia logic tu ya kawaida. Amekuja na mfumo wa kuweza kukutawala. Baadaye amekuacha ujitawale, wewe unatumia mfumo uliokufanya utawaliwe ili ujitawale. Sio, unanielewa?
Nakuelewa, ila kwa kesi kama Tanzania waga napingana sana na watu kwenye hiyo dhana. Kwa sababu kama unamjua Paulo Freire, alikuwa ni Mbrazili, ni mtu ambaye alikuja kututengenezea mtaala wetu wa elimu pale Tanzania. Mtaala wa elimu wa Tanzania ulikuwa mzuri sana enzi za Nyerere, kwa sababu kulikuwa na masomo kama science kilimo, watu walikuwa wanajifunza kilimo kuanzia shuleni. Watu walikuwa wanajifunza science kim, vitu kama usafi, si kupika madada, kupika pilau nini. Siku hizi watoto hawajui hata kupika ugali. Sawa. Ilikuwa kuna elimu labda, kulikuwa na elimu ambazo Kulikuwa na vitu kama hivyo, lakini tukaja tukaona na hivyo, na kulikuwa na mashule labda ya ufundi, Kulikuwa na mashule ya technical kabisa.
Jua kali.
Mimi nimesoma Mazengo Technical Secondary School, yaani unaenda kujifunza kule, kama unataka welding, unataka nini, unataka nini, unaenda unajifunza kule. Umeona, kulikuwa na mashule ya business, kulikuwa na special school, watu wale magenius ndio wanapelekwa pale special school. Mkigraduate mnaweza mkapewa makazi idara za usalama huko wapi wapi wapi. Umeona, wakaja hao ndugu zetu. Walipokuja ndugu zetu kwanza wakaona mambo ya sayansi kilimo haya hayana dili. Umeona? Ikafutwa hilo somo. Wakatengeneza somo linaitwa maarifa ya jamii ambalo limecontain hivyo vitu vyo. Yaani kwanza kilimo, si mambo ya usafi, mambo ya nini, mambo ya nini, yote yakawekwa tena sehemu, na wakati kila kitu kinajitegemea. Kwa hiyo kuna watu ambao walijaribu kufight na hii mitaala, lakini walipoondoka wao, waliobaki wakaharibu. Sasa sisi tuna jukumu gani la kurudisha hiyo misingi kupitia hizo filamu zetu?
Sasa okay, nashukuru kwanza, asante. Na hii kwanza inanifanya nirejee kwenye moja ya mafunzo ama kitu ambacho nimekipata kwenye residency activism, mini residence mwaka huu. Tena kutoka kwa, nakumbuka ni facilitator alikuwa ni Njuki. Alituambia, mtanikumbusha kama nimekosea ni nani alisema, lakini alituambia msanii ni Njuki kwanza, ni Njuki alisema wewe msanii una nafasi tatu. Unapokuwa msanii unajiona kama mwalimu, sawa, unajiona kama nabii, Si ndio?
Mwalimu, prophet, Nabii.
Na mwingine unajiona kama nani?
Magician.
Magician.
Sio umeelewa vizuri? Hiyo alisema ndio kitu ambacho wewe kama msanii unapofanya kazi yako ya sanaa ujione katika namna hiyo, Engo hizo tatu.
Engo hizo tatu.
So kwa hatua tuliopo inabidi tufanye kile kinachoweza au kitu gani ambacho tunaweza kukifanya taratibu kuanza kubadilisha, kwa sababu ni kitu cha wazi bila kupepesa macho. Mifumo mibaya, yani mifumo tuliokuwa nayo ndio mibaya, inafanya jamii yetu ziwe mbaya. Kwa sababu gani? Watu wamekuwa wanalishwa kwa maana ya kuona content ambazo za kuharibu, sio za kujenga. Huwezi amini, content za kujenga zipo. Yaani wakati wewe unasema kwamba kuna filamu unaziona sijui zimeshuka, sijui nini mbaya, ila amini usiamini, ukiweka muda sasa kutafuta filamu nzuri, yani ukasema ngoja sasa nitafute filamu nzuri, unaziona. Lakini why hazitufikii? Maana yake ni mfumo haujatia nguvu kufanya hivi vitu vionekane. Kwa hiyo sisi sasa kama wadau tunapaswa kutengeneza majukwaa haya ya kutosha ambayo watakutanisha watu, wataangalia filamu za maana, yani wataangalia filamu ambazo zitakuwa za kujifunza. Na mimi naichukulia kama changamoto, maanake naweza nikaangalia namna ya kuandaa hata hiyo program hata kwa kule Dar es Salaam, kwa maana najua majukwaa yapo, watu wana access kwa ajili ya shughuli mbalimbali za sanaa. Najua inawezekana na sisi pia tukaenda pale tukapata access kwenye community, tukaanza kubuild hiyo community ambayo watu watakuwa wanakuja wanaangalia filamu ambazo zinazungumza masuala yetu ya uhalisia, lakini zinazungumza na zile njia nzuri kwa ajili ya maendeleo ya Afrika, maendeleo ya jamii zetu za Kitanzania kwa ujumla.
And I also believe like the starting point, I think what he was trying to emphasize was we need to understand that we are living in systems that were made during colonization. And as much as we are aware of the propaganda, sometimes we participate in the propaganda. Because being aware of the propaganda doesn't remove you from the equation. And I'm thinking with that knowledge, it gives you a lot of grace. Like as much as you know, we have the responsibility to change the film scene. Because uliniuliza tunafanya nini like humu East Africa. Me and my fellow creatives, like my friends, tulianza club ya filamu. Tunatafuta filamu zenye zimetengenezwa huku Afrika, kwenye continent na pia huku nchini. Alafu tunawaita watu wanakuja, tuna watch hizi films na ni free. Ukuje tu watch, and then tukiwatch hizi filamu tukimaliza unasema imekuguza kivipi, ni nini umependa. And I think when we start the conversation lightly, because if we look at colonization and capitalism and the systems that were bred from colonization itself, ukifikiria yote as a whole itakuchokesha. Ukianza kuifragment polepole, like hii ndo tunataka kudeal nayo leo. So na tukiwatch filamu yenye inaongelelea, for example, poverty and how that came to be, we discuss, oh, this is how it has affected me, this is how it has affected me. Then slowly, as people are holding these conversations, kama Experience yako inafanana na experience yangu, inafanana na experience ya Mdai Jasho. Sisi wote tunakaa tunasema, "He, na zinafanana, Mbona zinafanana?"
zinafanana.
Because we've already gotten a sense of belonging. And I think your films, Zawadi ya Mjomba, we should tupatane pale kando. No, even in our screenings, that's something we can screen, tuiongelele. So we are working on creating slowly slowly, changing it slowly slowly, bit, Yeah, because if we decide to take it on as a whole, itafisha, inaweza kufisha moyo.
Slowly, yes.
Ama hata kama we know we hold the responsibility, because being an artist is not a small responsibility. We are the captains of this ship, but we also need to understand that everyone in the ship can't be the captain.
Labda nikuulize kitu kimoja kwamba nataka nikuulize swali moja kwamba kulingana na situation, political situation sasa hivi ya Tanzania, unaitumia sanaa yako vipi katika kuweka masuala ya kisiasa pale nyumbani, unavyoona pale nyumbani palivyo sasa hivi 29 watu wanakinukisha, au sio babu? Kwa mujibu wa takwimu za Gen Z wa Tanzania. Sasa kwa kutumia sanaa yako unajaribu vipi kushiriki mambo ya kisiasa ya jamii yako ambayo unaona ndo mambo ambayo yanawagusa watu wako wa karibu?
Asante, swali zuri sana, zuri sana. Niseme kitu kimoja kabla ya kuzungumzia hilo. Sisi kama Watanzania, kwa namna ambavyo tumekuzwa ama tumelelewa kwenye misingi ya kijamaa, kwenye background ya kijamaa, lakini ndani ya, yani tuna mwongozo wa kijamaa, lakini umekuwa corrupted na ubepari. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo hii sasa kumekuwa na changamoto kubwa sana kuweza kudili na hivi vitu vyote kwa wakati mmoja, which is mazingira yetu sisi, mazingira ya Tanzania hayapo huru kuweza kumpa mtu uhuru wa kuweza kufanya sanaa yake. Sijui kama unanielewa. Hayapo huru ya kuweza kupokea mawazo ya kisanaa ya msanii. Sijui umeelewa vizuri. Lakini vile kuna kanuni na utaratibu wa kufuatwa ambao wakati mwingine pia unaua ubunifu, kwa sababu okay, kwa mfano ukitengeneza kazi ya sanaa inapendeza ama inafaa uende BASATA waione kazi yako, wakwambie hapana, hii hapa toa, hii hapa weka, kama wana regulate ili isipotoshe. Sijui umeelewa vizuri. Which is pia kunakuwa na tafsiri, yani mtu yani kuna kazi ya sanaa. Mimi naamini kazi ya sanaa ni huru mtu kuchanganua. Kuchanganua pia hata wewe mlaji. Yani mimi Audience iko na freedom ya
Hata audience iko na freedom ya
kuinterpret. Naweza mimi nikaandika na maana hii, lakini mshabiki akaja akatafsiri maana nyingine tofauti na mimi.
Na akawa nini tunasema, akawa akaridhika, akawa nini, akawa satisfied kwamba wow, kumbe maana nyingine kabisa.
Yeye ndo maana aliyoipata, yeye maana nyingine. Kweli kabisa, ipo.
Sijui umeelewa? Sasa kwa kazi, kwa mfano kwenye mfumo wa Tanzania, mfumo wa siasa ni mfumo hatari, naweza kusema kimaisha ya mtu au msanii. Sijui umeelewa vizuri. Kwa sababu wapo wasanii ambao tunajua wanajaribu kuongelea masuala ya politics labda, umeelewa vizuri, eh? Wanajaribu kuongelea masuala ambayo yanagusa nchi, lakini unakuta kwamba the way how authorities respond ni imekuwa kama kituko ama naweza kusema kama kichekesho kwa namna nyingine. Sijui umeelewa vizuri, eh? Kwa mfano kuna msanii amekuwa mara kwa mara sana anatoa nyimbo. Sawa, inawezekana ikawa kama labda maanake pia wakati mwingine mtu anaweza kufanya sanaa, wewe kwa namna hiyo ya mapokeo unaweza ukaona kama pia ni propaganda, unaweza pia ukaona kama huyu ana support upande fulani, huyu anafanya hivi, which is pia sio kosa.
Sio kosa.
Yaani wala sio kosa kufanyika hivyo. Lakini sisi kama nilivyokuambia, kwa mfumo wetu wa kijamaa, mfumo wa kijamaa sisi tumeelewa kwenye mifumo ya, tunasema mifumo ya ile, kwa mfano sisi kwetu ni hapa, sisi tunaongozwa na chama hiki. Jamani, hiki ndio chama hiki. Mfano kwa kesi labda ya Tanzania. Tanzania tangia uhuru sisi tumekuwa tunaongozwa na CCM. Sawa, chama kimoja. Lakini baadaye umeanza mfumo wa vyama vingi.
No, subiri nirekebishe hapo historia kidogo kwa ambao labda wanaweza tangia uhuru hatukuongozwa na CCM. Tangia uhuru tuliongozwa na TANU. TANU ndio ilichukua uhuru wa Tanganyika na Zanzibar kulikuwa na chama kinaitwa ASP, ndio kilifanyeje? Kilichukua madaraka. Lakini kufika mwaka kama sikosei ilikuwa kama sio 64,
64 baada ya muungano. CCM imezaliwa baada ya muungano.
Muungano, Tukaungana Zanzibar na Tanganyika.
Tano na ASP.
Alafu Karume akawa bado hataki kuunganisha vile vyama kwa sababu si unajua mtiti wa muungano nao. Karume naye ilifika kipindi anataka vunje muungano kwa historia inavyosema. Sawa. Lakini Mungu akamchukua. Mungu akamchukua akampenda. Alipigwa risasi lakini sio Mungu, ni watu walimfuata alipokuwa amekaa makao makuu ya chama wakammimina risasi pa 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 pa, kafa pale pale. Unaona? Kwa hiyo assassinatiwa. Si unajua? Baada ya hapo akapewa rais mwingine anaitwa Jumbe. Jumbe ndo akakubaliana na Nyerere waunganishe vyama wakatengeneza chama cha CCM ambacho ndo tunacho mpaka leo. Sio kwamba kipo mpaka tangu uhuru.
You guys are a one party state.
Yes.
You are a one party state.
No. Si, hapana, sisi ni vyama vingi.
Nakwambia miaka hiyo.
Miaka hiyo, the history.
Miaka hiyo history. Ilikuwa nadhani kama sio mwaka 1966 7 hizo kuelekea 60.
The history. 64 nafikiri. Kuanzia 64, maana muungano ni 64. Nafikiri ni mwaka 64.
64 muungano. Chama kilichelewa kuunganishwa.
Oh.
Chama kimeungana kipindi cha Mheshimiwa Jumbe. Ina maana mwaka 77 kama sikosei. CCM imeanzishwa mwaka gani? Tafuta historia vizuri utaipata. Utafanya research. Nilikuwa nataka niweke hivyo kumbukumbu sawa tu.
Sawa, anyway, lakini nilikuwa nataka kumaanisha hivi, usanii, mimi kazi zangu za sanaa zinachangia, zina mchango mkubwa sana kwenye swala zima la siasa naweza kusema.
Let's go.
Kwa sababu sanaa yangu inamgusa kijana kufanya maamuzi kwa kufikiria, ambapo yeye moja kwa moja yatamsaidia hayo maamuzi kwenda kukabiliana na issue nzima, labda kama ni za kupiga kura, kama ni issue za zile elimu ya kiraia, kiuraia, civic education, inaweza kumsaidia kwa sababu zimelenga zaidi kumwezesha ama kumpa nguvu kijana ama young generation. Kwa hiyo kwa mfano miradi mbalimbali ambayo nimekuwa nafanya, unakuta ile ya kumzungumzia mtoto haki yake ya kucheza, haki yake ya kucheza, ubongo wake, maana yake akiwa na haki ya kucheza atacheza. Atacheza nini? Maana tutaangalia pia kitu gani anatakiwa kucheza. Umeelewa vizuri? Ndani yake pia tutatoa nafasi kujadili kuna umuhimu gani wa mchezo yeye kucheza, ambapo moja kwa moja yeye akili yake tenda kupanuka na kukua na kuweza kushiriki vizuri masuala mazima ya kisiasa.
Itafunguka.
Hiyo ndio namna
Critical thinking ina foster critical thinking.
Ninaweza nisiwe na moja kwa moja impact ya moja kwa moja labda filamu ya kisiasa moja kwa moja kuzungumzia mchanganuo huu, lakini kwa namna moja au nyingine imekuwa inachangia, mbinu za sanaa zinaweza zinasaidia sana kwenye jambo hili.
Mbinu za sanaa zikatumika. Asante sana, asante sana.
Yeah.
So Mdai Jasho, asante sana kwa kuwa hapa.
Asante sana.
So kwa mazungumzo ambayo tumekuwa nayo, what is your takeaway? Like, what have you learned from this discussion about Fadhili's art and just the conversation at large? Yeah.
Ambacho nimejifunza kwa kweli ni namna gani sanaa bado ya filamu inahitajika katika jamii yetu, na namna gani bado kuna watu wanapambana, wana struggle, wanatumia hizi hizi sanaa za filamu kuleta maendeleo chanya katika jamii. Kingine ambacho mi napenda kuwaomba kwa pamoja, tujaribu sana kuzingatia vipaji. Tujaribu kuzingatia vipaji kwa maana gani? Tanzania kuna tabia mtu akiwa maarufu tu, hata kwa vitu vya kipumbavu anachukuliwa anawekwa kwenye tasnia ya filamu. Vile vitu vinaharibu sana tasnia ya filamu.
Influencing.
Unakuta mtu kwa sababu ya umaarufu wake tu hana talent ya kuact, hana talent ya nini, anawekwa kwenye filamu. Yangu ni hayo kwa leo.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you so much for coming. Asante sana. Thank you so much for being here in this episode. Thank you for talking to us about your work and how it's helping society at large, especially in the activism space. From the conversation we've had, what is your takeaway?
Mimi my takeaway ni kwamba sanaa ina nafasi kubwa sana kwenye kujenga jamii, kwa sababu msanii anaiona jamii hata miaka 100 kabla hata jamii haijafikia. Kwa hiyo vile vitu ambavyo tuna vision, ndio maana mimi nafanya zaidi kwa ajili ya kuempower vijana, kwa sababu nina vision kijana akiwa na uelewa mkubwa anaweza kureason, bro, ai tutakuja kuwa na jamii ambayo iko poa sana.
Strong.
Yeah, ni hivyo tu.
I'm very happy. I'm feeling like the conversation was very hopeful as much as we were discussing like heavy matters. And I love that we've created a space where we can freely correct each other without it being problematic. Thank you guys. Thank you so much for doing this. Thank you so much for tuning in to the People's Podcast, episode 26. We've had such a lovely conversation. I'm your host, Jahari. And if you've loved what we've talked about, you can reach out to the individual artists. You can continue the conversation. Also, you can also tell us what you'd want to hear more in the podcast. Leave a comment, a question. We are here for you. Back to Mdai Jasho. So where can we find you?
On what socials?
Mitandao yote ya kijamii naitwa Plate Mdai Jasho, plate ile ya sahani. Yes.
Na Fadhili?
Mimi kwenye mitandao ya kijamii ukiandika naitwa_Nandonde, naitwa_Nandonde, utaona pale, utaona jina linakuja pale, Fadhili Meta Nandonde.
Lovely. Find me on @ByJahari on all platforms. Thank you so much.